Shalom shalom, asante sana kwa swali lako ndugu yangu, na ubarikiwe sana ise, kwa sababu jibu lake nafikiri na natumai kwamba litawasaidia wengi zaidi. Kwa hiyo kama unavyoona hapo kwenye hiyo catalog post yangu imeandikwa Be Like Millard, funguo Tanzania price ni 10,000, ila ukinunua kule online kwenye Gumroad it's gonna cost you 30,000 kwa sababu ya bili za kulipia kule. Kuna tax, nini wanaita taxes kibao kibao huko online, lakini if you buy here directly kama uko Tanzania sio diaspora, itakuwa ni 10,000 tu ya pamoja. Kwa hiyo ambacho nakuomba ufanye kwako na mwingine yeyote, hapo chini kwenye hiyo catalog post kuna hilo neno view la blue hilo. Kwa when you press that hiyo view, unaona inafunguka hiyo catalog. Kwa hiyo ikifunguka unapata maelezo ya ziada hapo. Tanzania price unaiona ile page ya 55, 55. Nini authors unaona hapo Michael Charles pamoja na Latiankira Show, and then kuna inaendelea hapo kitabu cha Millard, Be Like Millard kinaelezea kwa udadavuzi wa kina juu ya safari ya maisha yake. Ukiona imekatika kama hivyo, unabonyeza hilo neno read more. Kuna kineno hapo cha blue kidogo sana kimeandikwa read more, click that, unaona imefunguka. Kwa unaendelea kusoma, unaendelea kusoma mpaka chini kabisa, and then ukifika chini kabisa hapo, kwako wewe, kwangu mimi kwa sababu ndio owner wa kitabu sipati hiyo button, ila kwako wewe utapata button imeandikwa contact, message the business au add to cart, kwa maana ya kununua, una add to cart kwenye ile cart yako utapata hiyo button and then that's it. Ukibonyeza hiyo add to cart, maana yake mimi napata notification huko kwamba kuna mteja anataka kitabu hiki hapa au vitabu hivi hapa, kwa sababu unaweza uka add to cart vitabu vitatu vinne, huduma tofauti tofauti, graphics design zote tunazofanya. Then that's it. I'll get back to you. Nitakupa namba ya kufanya muamala kwa ajili ya changizo na nitakuuliza, je, unataka nikutumie wapi? Nikutumie kwenye email au nikutumie hapa directly as a document kwenye WhatsApp? Lakini huwa napendekeza sana niwatumie watu kwenye email hapa kwenye WhatsApp na kwenye email as a backup, kwa sababu huku kwa WhatsApp sometimes ukifanya updates kuna messages zinaweza zikapotea. Kwa hiyo na hicho kitabu pia kinaweza kikafutika kikapotea na message zako nyingine. Kwa hiyo ili kuepuka hilo, huwa napenda kuwatumia watu kwenye email yake, anapata copy kwa sababu it's just a PDF. And then na hapa pia kwa ajili ya kusoma moja kwa moja directly, akitaka kusoma sasa hivi hapa hapa ana click, anafungua, anasoma. That's it. It's beautiful like that. Kwa hiyo ukirudi juu, ukibonyeza picha ya kwanza hiyo kabisa hapo, unaona zinafunguka picha nyingine. Kwa hiyo utaona yaliyomo ni Kiswahili, shukrani, utangulizi, nini. And then ukishuka chini utaona picha nyingine zote, shukrani, maelezo yake nilivyoelezea kwa kushirikiana na brother Michael Charles. Shukrani, unaona hizo zinaendelea, shukrani. And then kuna utangulizi. Yes, hii hapa utangulizi, unaona niliweka hii page pia ya utangulizi wa kitabu ili mtu apate kujua. Utangulizi anaita ni kama dibaji au preface, kwamba nini utegemee ndani ya kitabu na vitu kama hivyo. So kitabu ni cha Kiswahili, kujibu swali lako, chote ni cha Kiswahili na ni soft copy, sio hard copy, lakini sio hard cover ile ya kuwa printed out, ni soft copy. Kwa hiyo utakipata katika format ya PDF au wanaita ebooks vijana wa siku hizi, electronic books na vitu kama hivyo. So karibu sana and stay blessed man, stay blessed, stay focused, na each one teach one, wanasema each one help one. Kwa hiyo nategemea mchango wako kwa hiki ambacho tumeweza kukiweka pamoja, Be Like Millard. Na za ndani ndani ni kudokeza, kuna kitabu kinaitwa Be Like Mike, kinamzungumzia Michael Jordan, mchezaji wa mpira wa kikapu huko Marekani. Michael Jordan, kiliandikwa na watu wawili fulani hivi. Kwa kile kitabu ndio ilikuwa inspiration. Baada ya kusoma kile kitabu nikakutana na huyu brother Michael Charles, naye akawa alishakisoma hicho kitabu. Kwa hiyo ile katika kuvibe tukawa na vibration nzuri sana positive, kwamba pale alisema hivi, chapter fulani alizungumzia. Unajua ile mkikutana mliosoma kitu kimoja au mlioangalia filamu moja, mnakuwa ile mna vibe pamoja. Kwa Akasema, what if we do the same thing but kwa mtu wetu? Tukamwanza likaja wazo kwamba tuandike kwa ajili juu ya Diamond, mabega yaliyopita mpaka hapa alipo leo, a boy from Tandale. And then tukalala nayo hiyo kama siku mbili tatu nini, nikasema no, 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 no. Mambo ya media, tuanze tuzungumze kuhusiana na Millard Ayo, kwa sababu ameshare vingi sana kwenye YouTube, kwenye mablogspot, kwenye nini, historia yake, baba yake, jinsi walivyotegemea kwamba atafaulu mitihani. Oh, sorry for that. And then matokeo yalivyotoka akawa CEO, mama yake ni mwalimu, akawa anajisikia vibaya na alikuwa anasoma shule ambayo anafundisha mama yake, yani kuna drama and then all that, mpaka kuja Dar, mpaka kukaa Kiko Machungwa, mpaka kwenda kazini kulipwa shilingi 5,000 kwa wiki ambayo ni nauli, mpaka yeye kuja kuanzisha blogspot yake, kuajiriwa na ITV, IPP Media, mabega aliyotembelea, aliyopita. There's a lot of stories ambazo za huyu individual ambazo nafikiri zitakuwa inspiration kubwa sana kwako na kwangu pia, zimekuwa kubwa sana kwangu pia, kwa sababu unajua tunawaona ndugu jamaa na marafiki huko mtandaoni tu, Millard Ayo, sijui fulani, sijui Diamond Platnumz, nani, that's it, lakini hatuthubutu kuvaa viatu vyao. Kwa hiyo mi nafikiria ukithubutu kuvaa viatu vya mtu ukajua alikopita, inakuwa inakuletea haueni kujua kwamba hiki kinatokea kwangu, kwa sababu mbona kilitokeaga kwa Millard na ameshinda na yuko hapa leo. Kwa maana hiyo hichi sio kitu kigeni. Kwa hiyo na mimi niendelee kukaza tu, taanguka mara 19 ya 20 nitasimama. Perseverance, si ndio? Uvumilivu. So hiyo nimekuibia ndani ndani tu kwamba idea ya kitabu ilitokea wapi na nini, na yenyewe natumaini itasaidia kidogo. Lakini karibuni sana. Stay blessed man, stay focused. Latiankira hapa. One.